Karibu tena mtazamaji, tuendelee na taarifa.
Tuendelee na taarifa zetu. Na wizi wa mifugo na mashambulizi ya mara kwa mara umelemaza juhudi za maendeleo na masomo katika eneo la bonde la Kerio, kaunti ya Elgeyo Marakwet, hali iliyopelekea Rais Ruto kuamuru wanajeshi kufanya hima ili kuhakikisha kwamba hasa shule zitafunguliwa kwa muhula wa pili.
Lakini siku moja mtazamaji, baada ya wanajeshi 10 akiwemo mkuu wa majeshi Jenerali Francis Ogolla kupoteza maisha yao katika jitihada za kustawisha amani katika eneo hilo, majahili wameiba ng'ombe 15 hii leo katika eneo la Sower, Marakwet Mashariki.
Na mwanahabari wetu Gabriel Kudaka anasema ni kinaya kikubwa kwa sababu majahili hao walifanya uvamizi huo wakati wapelelezi wanaendelea kuchunguza ajali ya helikopta husika sehemu hiyo.
Mwenda zake Jenerali Francis Ogolla alikuwa miongoni mwa wanajeshi waliokuwa wakikagua ukarabati wa shule zilizofungwa katika eneo la Marakwet Mashariki. Na wakati wa mkasa wa helikopta yao, baadhi ya wenyeji waliokuwa wa kwanza katika eneo la ajali ni wa jamii za Wapokot na Wamarakwet ambao ni sadfa kuwa walikuwa wakitayarisha shamba la Sindar Amani lililoko kwenye mpaka wa Pokot Magharibi na Elgeyo Marakwet.
Vile tuliangalia ilikuwa propeller haisunguki. Wengine wanasema shuka hapo, inashuka hapo. Wakati nafika inashuka, kumbe ni kuanguka tu, ikakuja hivi tu straight, ikaanguka ikaland hapo chini. Sasa sisi tukaamua tuwakimbia, tukokoe hiyo watu, tukaenda furuta mahali kuna moto kubwa, tukasukuma huko, inalipuka pum. Sasa tukakuja tukisikia hapa ni wakubwa wa jeshi, ni watu wakubwa, tukastusha, hatuna habari. Sisi tuling'ang'ana tu kama raia, hatujui ni nani. Tuling'ang'ana kama raia.
Mashahidi hao watakuwa muhimu sana kwa wapelelezi kutoka kitengo cha KDF na DCI waliowasili eneo hilo kuanza uchunguzi wa ajali hiyo. Aidha, wahudumu wa afya wa hospitali ya Endo walikopelekwa manusura kupata huduma ya kwanza watasaidia kutoa baadhi ya majibu.
So we were able to stabilize those patients and transfer them to Sangach Primary School using our ambulance, whereby they were airlifted to Nairobi for further medication.
Kinaya ni kwamba hatua chache kutoka eneo la ajali, majahili walikosa adabu na kufanya jaribio la wizi wa ng'ombe 15 hapo Sowero, Marakwet Mashariki siku moja tu baada ya ajali.
It is so unfortunate ya kwamba hii mambo ya banditry imeleta shida to an extent ya kwamba tumepoteza tu watu mashuhuri katika nchi yetu.
Gabriel Kudaka, NTV.
Asante Kudaka, tunaomba uchunguzi wa kina ufanywe ili